Mpendwa mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Nina furaha sana kuwa pamoja na wewe kwa njia hii ya TV. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Leo tena tunaendelea na mfululizo wa kipindi chetu ambacho tulikianza tangu kule nyuma, umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Tumekuwa tukipita katika sehemu mbalimbali, lakini kabla hatujaendelea sana, bado tena tunaendelea kuwa na mtaalamu wetu ambaye amebobea katika masuala ya kuweka akiba na kuwekeza. Nimlete tena kwako ili aweze kujitambulisha na kukusalimia kabla hatujaanza kipindi chetu. Karibu mama.
Asante sana mama mchungaji. Kwa majina naitwa Mrs. Brown Shimwela, ni mtaalamu wa akiba na uwekezaji na nimeambatana na mama mchungaji kama tulivyoanza katika vipindi vilivyopita tukipeana maarifa mbalimbali kuhusu kuweka akiba na uwekezaji, na leo pia tumekuja kuendelea na somo letu. Karibuni sana.
Asante sana. Na kabla hatujaendelea, naomba nijitambulishe mbele yako tena kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuniona. Mimi naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja kutoka kanisa la EAGT Jesus Village karibu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kabla hatujaendelea na somo letu tutakaloendelea nao leo katika mfululizo wetu, naomba tujiweke mbele za Mungu ili Mungu awe pamoja na sisi. Tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa neema hii kubwa ambayo umetupa kukusanyika pamoja kwa njia hii ya TV ya Sibuka ili tuweze kushiriki maneno yako, ili uweze kutufundisha kupitia njia hii, ili tupate faida katika maisha ya tunayoishi. Baadaye utuwezeshe Bwana kwa neema yako kuurithi uzima wa milele. Tunajinyenyekeza sote pamoja na watazamaji wetu ili Bwana uweze kutusaidia na kutufundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kipindi chetu leo tutakuwa katika ni ule mfululizo wa umuhimu wa mwanamke kuweka akiba, lakini leo tutazungumza zaidi mahali sahihi na salama kuweka akiba na kuwekeza. Mahali sahihi na salama kuweka akiba na kuwekeza. Kwa hiyo mfululizo wa kwanza tulianza na umuhimu wa mwanamke kuweka akiba na kuwekeza. Nataka tu wale ambao wamekuja ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki ili ujue kwamba tulikuwa na mfululizo huo, na kama unaweza kutafuta kipindi hiki ukakifuatilia. Na tukaja pia tukajifunza kanuni za kuweka akiba, lakini pia tukajifunza tayari faida za kuweka akiba. Leo tutakuwa tunajifunza mahali sahihi na salama kuweka akiba. Nataka nikuambie mpendwa mtazamaji, ukikosea mahali pa kuweka akiba umepoteza. Watu wengi wamepoteza, lakini ukikosea namna ya kuweka akiba pia unakuwa umepoteza. Usipokuwa na malengo pia unakuwa umepoteza. Ukikosea muda wa kuweka akiba pia unakuwa umepoteza. Unajua mtaalamu wetu Mama Shimwela, baada ya kuwa tumejifunza kile kipindi kilichopita, nilipigiwa simu na mtazamaji, msikilizaji na mtazamaji mmoja. Akasema sasa mimi na miaka 80. Na somo hili la kuweka akiba nilikuwa bado sijalisikia na sijawahi kuweka akiba. Sasa mimi mbona nimechelewa? Nikamwambia maadamu unaishi haujachelewa Kwa hiyo mtu yeyote maadamu anaishi haujachelewa.
kabisa.
Na wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hiyo maadamu unaishi hujachelewa, na wakati uliokubalika ni sasa.
Ndiyo.
Kwa sababu pia nikamwambia pia tunaambiwa na tunaagizwa na Mungu kwamba tuweke akiba hata kwa wana wa watoto wetu. Tuweke akiba hata kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia maadamu unaishi hujachelewa.
Ndiyo.
Na saa ya wokovu na wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hiyo nikaona kwamba nimtie moyo mtazamaji wetu na msikilizaji wa Lindi FM Radio kwamba wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyechelewa. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa.
Kabisa.
Kwa hiyo tuko sawa sawa. Kwa hiyo bado nataka niendelee kusema kwamba mahali pa kuweka akiba ni muhimu sana.
Yaani umeweka akiba wapi na unaweka kwa nini? Ni muhimu sana. Na Mungu pia analijua hili, na kipindi kilichopita mtaalamu wetu pia aliweza kutuelewesha, lakini natamani kwa faida ya watu ambao hawakusikia wakati huo tusome katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 24 mpaka wa 28. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 24 na wa 28, tasoma pale. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Kwa hiyo pale anasema mstari wa 28, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo tunaona hapa hata Mungu anapenda mtu aweke mahali ambapo panazalisha. Sio tu unarundika mahali ambapo hapazalishi. Kwa hiyo ni matamanio yangu kwamba mtaalamu wetu utatuelekeza vizuri mahali sahihi na salama kuweka akiba na kuwekeza. Kumbe swala la kuweka akiba sio tu mradi unaamua kwamba naweka hapa. Kumbe ni swala la kujua kabisa naweka wapi na kwa nini naweka huko, kuna usalama gani? Na hapa tunaona kumbe pia zinatakiwa zizae. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tutakuwa tunayajua hayo yote kupitia mtaalamu wetu. Lakini nataka bado nisisitize kwako wewe mwanamke, nataka nikusisitize mwanamke kwamba ni muhimu kwa mwanamke kuweka akiba. Usile kila kitu, usitumie kila kitu. Wewe ni mtu ambaye familia inakutegemea na mume wako anakutegemea. Halafu tena wewe katika nafasi yako ya mwanamke, wewe ni mshauri. Kwa hiyo wakati wote mshauri mume wako kwamba tuwe na akiba, tuweke akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo sitaki kurudi nyuma sana kule tulishapita kwa ajili ya muda wetu, lakini kuweka akiba. Lakini pia kwa mtazamaji wetu ambaye leo unatutazama kwa mara ya kwanza na msikilizaji wetu unayetusikiliza kwa mara ya kwanza katika redio ya Lindi FM, pia tunapenda kukumbusha kwamba Mungu anatufundisha tuweke akiba. Mungu anatufundisha tuweke akiba. Kwa hiyo kuweka akiba ni jambo la kiroho kabisa na ni mpango wa Mungu kabisa, na Mungu anatufundisha na kutukumbusha. Hasa kwa sababu tunaendelea na mfululizo huu, hebu tuangalie kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, nitasoma pale. Ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Tunamwona huyu chungu anaweka akiba, hana kiongozi wala hana msimamizi, lakini anajua wakati wa akiba. Anasema anaweka wakati wa jua, anaweka akiba, wakati wa mavuno anaweka akiba, anakusanya. Wakati ule mtu anapopata kitu lazima ujue kuweka akiba. Hatutaki kurudi nyuma sana kule, lakini tumejifunza kwamba Mungu anataka tuweke akiba. Katika kile kitabu cha Mithali sura ya 15 pia tusome pale mstari wa 6. Nitasoma pale. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tu. Nyumba ya mwenye haki kuna akiba. Kwa hiyo tunaonyeshwa kwamba akiba ni kitu cha muhimu sana. Twende mstari Mithali sura ya 13 mstari wa 22a. Mithali 13 mstari wa 22a. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Yaani huyu mtu anaweka akiba mpaka anaachia wana wa wanawe. Maana yake ni nini? Wajukuu zake.
Wajukuu.
Kwa hiyo akiba inatoka kwa mzazi, amewawekea watoto wake imetosha, halafu mpaka kwa wajukuu. Na sasa huwezi kuwaachia urithi kama huwezi kuweka akiba. Lakini tusome kile kitabu cha Zaburi sura 144 mstari wa 13a. Zaburi 144 mstari wa 13a. Nitasoma pale. Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Kwa maana ya kwamba tunatakiwa kuweka akiba katika kila kitu. Tulijifunza kwamba mwanamke anakuwa na akiba hata ya maji, ana akiba ya mboga, ana akiba ya moto, ana akiba.
Ndio.
Yaani nikasoma tena neno la Mungu kwamba kumbe hata maneno na yenyewe unatakiwa uweke akiba.
Chakula kabisa.
Kwamba usiseme maneno yote, unatakiwa maneno mengine unaweka akiba.
Na hifadhi.
Unayahifadhi. Kwa hiyo tumejifunza kwamba akiba kumbe ni katika jinsi zote. Kwa hiyo mwanamke mwenye hekima, tukasema mojawapo ya hekima ya mwanamke ni kufanyaje? Ni kuweka akiba. Na zamani zile wamama zetu walikuwa wanapimwa katika umaridadi wao na ubora wao, walikuwa wanapimwa hata katika hili jambo la akiba. Anapotokewa na kitu cha dharura, je, ana akiba ya kutosheleza pale? Anapotakiwa kuokoa kitu fulani, atakiwa awe na akiba. Hata wakati wa njaa, mama uwe na akiba. Mvua zinanyesha sana, akiba ya kuni lazima uwe nazo. Huwezi ukasema siwezi kupika leo, mvua zinanyesha sana, lazima uwe na akiba. Kwa hiyo twende andiko la mwisho hapa ambapo tunataka tusisitize kwamba Mungu anatuagiza tuweke akiba. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14 pale. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Tazama, hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea, maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Ili andiko nalo likanipa kushangaa kidogo. Unajua, mara nyingi sana tumezoea kwamba watoto tukiwasomesha, tukiwakuza, tunataka tuwadai kwamba kwa sababu nimekusomesha basi wewe unatakiwa unitunze.
Waje watutunze.
Kumbe hili neno linatuambia tena, kumbe sisi wazazi tunatakiwa kuweka tena akiba kwa ajili ya watoto, kuwaandaa kwa ajili ya maisha yao.
Ndio.
Na habari ya kututunza basi ni baraka ya mtoto kwa mzazi wake, na watoto watatutunza. Sasa naamini kabisa kwamba hata wewe unayetusikiliza kwa mara ya kwanza umeshaelewa kwamba tunaongea nini. Leo tutajifunza mahali sahihi na salama kuweka akiba na kuwekeza. Mahali sahihi na salama kuweka akiba na kuwekeza. Kwa hiyo nimkaribishe mtaalamu wetu Mama Shimwela, na nitake nikuulize tu kwamba unaposema mahali sahihi na salama kuweka akiba na kuwekeza, unakuwa unamaanisha nini?
Yaani mtu unapokuwa unataka kuweka akiba zako au kuwekeza, vitu vya msingi sana kuzingatia ni usalama wapi unapeleka pesa zako. Ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Watu wengi sana wamepoteza akiba zao walizochuma muda mrefu, anaenda kuwekeza sehemu ambayo ni ya matapeli. Kwa hiyo ni vizuri sana kabla hujaanza kuweka akiba na kuwekeza, ujue ni mahali gani sahihi pa kuweka akiba. Leo nitakufundisha mahali sahihi katika kuweka akiba. Sehemu sahihi ya kuweka akiba zako ni katika taasisi au mfumo wa kifedha ambao unatambulika na serikali ya Tanzania, unafuata sheria za Tanzania, na isitoshe tu hapo iwe imesajiliwa. Kusajiliwa tu hakutoshi, lakini pia iwe na uzoefu wa zaidi ya angalau miaka 5. Imekaa sokoni, imejulikana kwamba hiki kitu ni kizuri, kinaleta faida, hata kama ni benki, hata kama ni UTT, hata kama ni SACCOS, lakini imethibitishwa kwamba jamani, imefanya kazi zaidi ya miaka 5, haijaanguka, watu hawajapoteza fedha zao.
Usikurupuke kwenda kuweka pesa kwenye vitu vya kigeni au taasisi za kigeni. Hata kama ni benki, imeanzishwa tu benki ngeni imekuja, haina hata mwaka. Unaenda kuchukua akiba zako zote, mafao yako yote unayapeleka huko. Hujaijua hiyo benki itadumu. Maana kitaalamu shirika linatakiwa likae angalau miaka 3 na zaidi ili lionekane kwamba linadumu au linaenda vizuri. Kwa hiyo ni kuzingatia sana unapochagua, hata kama ni benki unachagua kwenda kuweka pesa zako, chagua ile benki ambayo ina uzoefu, imethibitika na unaijua vizuri. Na ndio maana hata BOT wanawalazimisha wale wenye benki kuweka vitabu vyao ukutani. Kufika pale benki kwenye ubao, kila benki imeweka financials, yani imeweka ripoti yake, imefanyaje kazi miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo unakuwa unaangalia pale, ukiona hasara, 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 unaweka question mark kwamba hii benki kwa nini inajiendesha kwenye hasara. Kwa hiyo uwekeze sehemu, hata kama ni taasisi ya kifedha inayotambulika na serikali, lakini ambayo inajiendesha kwa faida kwa muda mrefu.
Sasa kabla hujaendelea sana, mimi hapo nitakuwa natambuaje sasa? Kwa mfano nataka kuwekeza. Ukisema sijui wamejisajili, unakuta hata vikundi vya utapeli vinajisajili.
Ndio maana
Kwa mfano nikuambie vikundi ambavyo vilijisajili kabisa, kwa mfano kama DESI. DESI walikuwa wamejisajili na walikuwa wanatambulika, watu wanaamka saa 9 wanakaa pale. Na ile nyingine inaitwa Jantu, sijui Jantu, Jatu ile.
Jatu,
Walikuwa wamejisajili na wana vyeti kabisa, wameweka kwenye maukuta. Labda sasa hapa ungetusaidia pia zaidi kwamba labda kuna namna ambayo itanisaidia kuelewa.
Yaani hizi uhalali wa sehemu ya kuweka pesa sio tu kusajiliwa. Matapeli sasa hivi wanaiba kwa kutumia akili nyingi sana. Unakuta kampuni imesajiliwa kabisa, lakini ni ya kitapeli. Kuna kampuni nyingine ilienda mbali mpaka ikasajiliwa kwenye soko la hisa, Stock Exchange, DSE, CMCA, wanauza hisa kwa wananchi, lakini ni ya kitapeli, imekuja kujulikana baadaye. Kwa vitu vya kuzingatia hasa kuangalia uhalali ni pamoja na usajili, inatambulika na serikali, imefanya kazi kwa muda mrefu. Epuka hizi kampuni ngeni, epuka haya makampuni ambayo yanatoa ahadi ya kukulipa faida kubwa sana kuliko uhalisia wa uchumi. Mtu anakuambia ukiweka milioni 1 ndakupa milioni 2 kwa mwezi mmoja, hata kama ni miezi 3, hata kama ni kwa mwaka. Anafanya biashara gani? Yaani mtu anayekupa milioni 1 zaidi na amekulipa 100%. Kuna biashara gani katika uchumi huu mtu atafanya akulipe wewe 100%? Jiulize tu mwenyewe kibinadamu. Hao watu wanakuwa wameshatusoma watu binadamu kwamba tunapenda utajiri wa haraka. Kwa hiyo wanatumia hicho kigezo kupotosha watu wenye tamaa ya utajiri wa haraka. Ndugu zangu, hakuna njia fupi kwenye mafanikio. No shortcut. Wanasema wenzetu wazungu. Hakuna njia fupi. Fata kanuni za kiuchumi. Hakuna mtu anaweza akakuzalishia faida eti zaidi ya 50%. Ni kitu hakipo. Ndio maana unakuta hata mabenki kuu haya ukiweka dhamana zako kule wanakulipa 10% mpaka 15%. Hawaendi zaidi ya 15. Hata benki kuu hajawahi kutoa faida ya 20%. Sasa wewe unajiuliza, huyu mtu anasema atanipa faida ya 100%. Anafanya biashara gani?
Mwingine anasema tanguliza milioni 2 alafu tutakupa milioni 10.
Tutakupa milioni 10. Na umemkuta tu mtandaoni. Ni kitu kingine kama alivyosema mama mchungaji. Unakuta tu mtu ametangaza mtandaoni na biashara hii, humjui alikotoka, ofisi zake huzijui, unaungana naye anakwambia tuma milioni 2 nitakupa milioni 10. Kwa sababu una tamaa ya utajiri wa haraka. Unatuma milioni 2, unakuta amekublock, unamtafuta humuoni tena, umeshaliwa. Kwa hiyo ni kujihadhari sana na hizi tamaa tamaa na kufuata njia sahihi za kukua kiuchumi na kuangalia hasa unaweka pesa zako wapi.
Lakini sasa umeshatueleza kwamba lazima tuwe na umakini na usahihi wa mahali tunapoweka akiba na kuwekeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda kwa sababu tuko tunajifunza na wakati mwingine jambo hili la kuweka akiba na kuwekeza linaweza likawa geni machoni pa watu wengine.
Ndio.
Labda ungetusaidia kututajia angalau sehemu chache ambazo mifano michache ambapo unafikiri kwamba huko ni sahihi na salama, ili tuweze tuwe tunajua kwamba ni makampuni. Tunajua makampuni yako mengi sana, makampuni yamesajiliwa BRELA yako mengi, kumbe mengine ni ya kitapeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda kwa faida tu tupate kufahamu zaidi, ungetutajia hata mifano michache ya sehemu ambazo unafikiri ni sahihi na salama.
Sawa mama mchungaji. Aha, zipo taasisi na mifumo ya kifedha ambayo ina kibali na cha serikali chini ya Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania kutoa huduma za kipesa kwa wananchi. Na hizo huduma na taasisi zote ambazo zimethibitishwa na serikali na zimepitishwa, zimeorodheshwa pia na Benki Kuu ya Tanzania. Hata ukienda kwenye mtandao wa BOT utaziona. Lakini pia hizo taasisi zinafuatiliwa kwa makini sana na uendeshaji wake na utendaji kazi wake zinafuatiliwa na Wizara ya Fedha pamoja na Benki Kuu ya Tanzania, na huwa zinakaguliwa mara kwa mara. Hizo nakushauri kabisa 100% unaweza kuweka akiba zako. Hizo ni pamoja na benki, UTT, BOT kwenyewe unaweza kuwekeza hati fungani, nitaelezea baadaye ni nini na zinafanyaje kazi. Kwenye hisa za makampuni ambayo yamekuwa listed, ambayo yamethibitishwa na serikali na yanafanya kazi, unaweza kuwekeza huko. Unaweza kuwekeza kwenye SACCOS. SACCOS zimethibitishwa kama mfumo wa kifedha na unasimamiwa pia na serikali.
Ndio.
Lakini pia vikoba navyo vimethibitishwa, vina sheria, viko chini ya usimamizi wa TAMISEMI, vinasimamiwa pia na Wizara ya Fedha, vinasimamiwa pia na Benki Kuu na vina sheria ndogo ambayo inaviongoza. Vikoba sio kitu cha holela kama watu wengi ambavyo wanafikiria. Vikoba ni kitu ambacho kiko rasmi kabisa na kina sheria kabisa ambazo zinaviongoza. Lakini pia sehemu nyingine ambayo naweza nikakushauri kuweka akiba zako na kuwekeza ni kwenye ardhi. Hiyo ni katika uwekezaji ambao unalipa faida kubwa kuliko zote hizi ambazo nimezisema, ambao unaweza kulipa hata 50% au 100 kama ambavyo tunasema, ni kuwekeza kwenye ardhi. Unawekeza kwenye ardhi, unaweza ukanunua viwanja vyako, baada ya miaka 5 vimepanda thamani, ukaviuza. Au ukanunua nyumba yako au ukanunua mashamba vijijini, baadaye muda unavyoenda ardhi ina tabia ya kupanda thamani, unauza. Uwekezaji huu unachukua mtaji mkubwa na unahitaji uvumilivu, lakini ni uwekezaji ambao unalipa faida kubwa kuliko uwekezaji wote ambao nime katika sehemu zote ambazo nimetaja hapa. Lakini leo mama mchungaji, nitaomba nielezee sana kuhusu vikoba.
Aha, kwa hiyo sasa unataka kuhusu vikoba.
Nielezee sana kuhusu vikoba kwa sababu kuna dhana potofu ambayo inapotosha kuhusu vikoba na imefanya watu washindwe kuingia kwenye vikoba kwa kujua kama vikoba ni kitu cha kiholela, vikoba ni vya wamama wa Uswahilini, ni watu ambao hawana elimu, lakini kumbe vikoba ni benki kama benki.
Ha?
Ndio kabisa.
Kwa hiyo sasa unajua tunasikiaga tu vikoba, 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 vikoba. Na sasa kwa sababu vikoba vyenyewe vinataka kufanana na jina la mikoba.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi sana tunafikiria labda vikoba. Mimi nilikuwa nadhani vikoba ni mtu tu ameamua labda kusema vikoba kwa sababu labda wanaweka hela kwenye mikoba. Lakini labda utatuelewesha vizuri ni nini maana ya hivi vikoba, lakini pia asili hasa ya vikoba ni nini?
Ndio.
Yaani hasa hivi vikoba umesema kwamba vinatambulika na serikali. Hasa vikoba maana yake nini? Na asili ya vikoba ni nini? Tujue, maanake unajua kuna saa nyingine tunaweza kuwa tunapishana na fursa.
Ni kabisa.
Kumbe fursa ni ya serikali na serikali imetuwekea pale, lakini kwa sababu ya kutokuelewa, sasa usiniambie vikoba. Vikoba vinafanya niache ibada. Vikoba vinafanya niachane na mume wangu. Na inaonekana wanawake wengi wanaoenda kwenye vikoba wanakuja kuwa wababe kwenye ndoa zao, maana wanapata hela kule, wengine wanaacha ibada, hawataki ibada. Hebu nadhani huko mbele utatuelewesha zaidi. Hebu sasa tunaomba utuambie vikoba ni nini na asili ya vikoba ni kitu gani?
Vikoba ni mfumo wa kifedha ambao katika ile mifumo ambayo nilikuagiza kwamba unaweza kuweka kwenye usalama. Vikoba hii ni nzuri zaidi pia kwa sababu inachukua mpaka watu wa chini, wenye uchumi wa chini na uchumi wa kati. Ndio maana nimependa nianze nayo kabla sijaenda kwenye UTT, kabla sijaenda kwenye benki. Nimeanza na hii ambayo ni rahisi kwa mwananchi yoyote Kujiunga na vikoba, akatunza akiba zake, lakini pia akaweza kuwekeza vizuri, kukua mtaji kupitia vikoba kuanzia ngazi ya chini.
Mm. Mm. Mm.
Nimeona nianze na vikoba kwa sababu itachukua watu wengi, baadaye tutaendelea na hizo sehemu nyingine za kuwekeza.
Ndio.
Vikoba kama inavyojieleza, vikoba hiyo ni ufupisho wa jina ikimaanisha kwamba Village Community Bank au kwa Kiswahili benki ya jamii vijijini.
Mm.
Kwa hiyo vikoba ni benki kama benki, lakini sio kama zile benki rasmi. Hii ni benki ya mtaani, inaweza ikawa kijijini au mtaani au kanisani, jumuiya ya kanisa mkafungua vikoba vyenu, au jumuiya ya kazini mnafanya kazi pamoja mkafungua vikoba.
Mm.
Hizo zote ni benki. Ni benki ambayo haina ofisi, lakini ni benki ambayo inatambulika na ina sheria ambazo inaziongoza. Lakini pia
Kwa hiyo hizi sheria zinazoongozwa kwenye vikoba zimetungwa na serikali au ni kikundi wenyewe wanajitungia serikali? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafahamika kwenye serikali na kimepitia kwenye mchakato wa kiserikali, au ni kikundi tu fulani wameamua kusema ni vikoba na wakaamua kuweka sheria zao? Inakaaje hii?
vikoba kwanza ni mfumo wa kupambana na umaskini unaowezesha watu kukua kiuchumi na kuweka akiba zao, kukopa, hata kukua kiuchumi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hii iko katika mkakati wa serikali wa kupambana na umaskini. Kwa hiyo vikoba, sheria ya vikoba imewekwa na serikali yenyewe ili kuifanya vikoba iwe rasmi, na hapo baadaye tutafundishana vikoba vinaweza vikakopeshwa pia pesa na serikali au na taasisi nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ili viweze kikundi chenu kiweze kukopeshwa, lazima kiwe kina vigezo na kiwe kimefuata sheria, kimesajiliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vikoba sio kitu holela.
Mm. Mm.
Ipo sheria ndogo, mama mchungaji, mtu anaweza akapitia hii akatafuta kwenye mtandao, iko BOT. Ni sheria ndogo inayoongoza vikundi vidogo vidogo vya uchumi ikiwemo vikoba.
Hebu tuone.
Ndio. Kwa hiyo vikoba ni rasmi kabisa.
Kumbe iko rahisi hapa. Tunaona hapa kanuni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanuni za huduma ndogo za fedha, vikundi vya huduma ndogo za fedha vya kijamii ya mwaka 2019, sheria ndogo.
Ndio.
Ha?
Kwa hiyo vikoba iko kwenye hii sheria ndogo ya vikundi vidogo vidogo vya uchumi. Kwa hiyo inaongozwa kisheria kabisa na inasimamiwa na ofisi ya Rais, serikali za mitaa, TAMISEMI, lakini pia iko chini ya Wizara ya Fedha pamoja na Benki Kuu ya Tanzania.
Mm. Mm. TAMISEMI. Unajua serikali, nimekuja kujifunza, serikali inatusaidia sana tutoke kwenye umaskini na inaleta mbinu mbalimbali za kututoa kwenye umaskini.
Sana sana. Ndio.
Lakini pale tunaposhindwa kutendea kazi ipasavyo, vinaanza kuonekana ni vitu vya uharibifu.
Ndio. Ndio.
Kumbe vikoba ni benki ya vijijini na imesajiliwa na imekuwa registered, ina sheria, nimeona inasimamiwa na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu chini ya Wizara ya TAMISEMI.
Na ina sheria, inasimamiwa na serikali wa Tanzania.
Sasa kama kitu kimesajiliwa, maanake serikali inakusudia wananchi wake wafanyie kazi katika hilo jambo ili waweze kutoka katika umaskini.
Ndio.
Lakini mimi naona shida pale, Mama Shimwela, ni elimu.
Ndio. Ndio.
Elimu
Ni elimu, lakini pia ni zile dhana potofu ambazo watu wanakuwa wameshazieneza kabla ya kitu chenyewe kizuri.
mm,
Kitu kinaweza kawa kizuri, lakini sifa ambayo imepewa huko katika jamii ikawa mbaya.
mm, mm,
Lakini vikoba ni kitu kizuri ambacho kimethibitishwa duniani kote, katika nchi zinazoendelea, kimefanya mambo makubwa, kimesaidia watu kujikwamua kiuchumi.
mm, mm, kiuchumi. Mm,
Na kama ulivyokuwa umeniuliza kwamba ni nini hasa asili hiyo ya vikoba, nataka nielezee.
mm, mm,
Hiyo asili ya vikoba ilianzia nchi za Afrika Magharibi, nchi inaitwa Niger.
mm, mm, mm,
Huko Niger wanawake walikuwa wanapambana sana na umaskini.
mm,
Wakapata mawazo kwamba jamani, tukitaka kwenda kukopa benki mlolongo mrefu, mara lete hati, mara hawana hati, mara si ulete riba kubwa, lete furniture.
mm, mm. Alafu riba kubwa.
Una shida ya mkopo, utazunguka miezi miwili bado hujapata huo mkopo, na masharti ni makubwa sana.
Mm.
Wale wamama wakaona, mbona tunateseka?
Kwa hiyo ni wamama, wanawake wa Niger.
Ni wamama, ni wanawake wa Niger.
Sasa unataka kuniambia kwamba wanaume wasiingie vikoba?
Hapana, vikoba ni vya watu wote. Nataka nieleze tu asili, yani chimbuko vilianza anzaje.
Eh, sawa sawa.
Kwa wale wanawake baadaye wakasema, bwana, sisi kutoka kuhangaika kwenda benki tunazungushwa, mara wao lete hati, mara wao sijui lete nini, bora tujianzishie sisi kamfuko ketu.
Mm, mm, mm,
Tunakusanyana, tunaweka akiba, afu tunakopeshana kidogo kidogo.
mm, mm,
Lile wazo bwana lilikuwa zuri sana.
mm,
Wakaanza wakatengeneza kisanduku huko Niger.
Huko Niger huko. Mm.
Wanakutana kila wiki, kila mtu amefanya biashara zake ndogo ndogo za kimachinga, huyu ameuza nyanya, huyu amefanya nini, wanakutana kwenye wiki.
Mm. Mm.
Jamani, 1,000 moja kila mtu aweke. Wanaandika kwenye daftari, huyu ameweka, wanaweka kwenye kisanduku chao, wanafunga,
Kumbe kikoba unaweza kuweka hata 1,000.
hata 1,000 unaweza kuweka.
Ah,
Viko vikoba vya mtaani vya 1,000 1,000 kila wiki, na vinawatoa, vinawasaidia mama.
1,000 kila wiki, 500 500.
Mtu anapata mkopo 50,000 kwake, wewe unaweza kuona mdogo, yeye kwake 50,000 ni kama milioni 10.
Eh, kabisa, anauza nyanya, anauza vitu mandazi, anafanya biashara yake.
Anauza nyanya nini, akipata hiyo anaenda kununua kitu, anafanya biashara yake. Kwa hiyo wale wamama wakatengeneza kisanduku, wakamtafuta mwenzao mwaminifu, akawa anatunza zile pesa.
Mm. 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 Mm.
Zikijaa wanakopeshana, wanarudisha, wanakopeshana, wanarudisha.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hao wakina mama walikuwa wanajiita akina mama katika harakati za maendeleo, Matamasu Dubala, yani kwa kilugha chao.
Mm. Mm. Nani?
Matamasu Dubala, yani kwa kilugha chao ikimaanisha kwamba akina mama katika harakati za maendeleo.
Hiyo lugha ya Niger huko. Wakina mama katika harakati za maendeleo.
Basi pale
Ila sasa hapo unajua shida inakuja huku kwetu. Ukishasema wanawake katika harakati za maendeleo, wanajitokeza wale wanawake ambao sasa wakishafanikiwa tena hataki kutii mume wake, akifanikiwa tena hataki kwenda ibada, akifanikiwa tena anaanza kutawala. Yaani akifanikiwa sasa inakuwa ni shida. Kwa hiyo sasa hii ni shida, mimi nadhani nayo hiyo ni mbinu ya shetani ya uharibifu.
Kabisa ya kuharibu tu kwamba kitu kionekane kibaya.
Kionekane kibaya. Lakini wakati ule nyuma huko tumeongea kwamba mwanamke hata ukiwa katika vikoba, ukiwa katika nafasi yako ya usaidizi, hata uwe na cheo kikubwa, hata usome mpaka umekuta kibao kinasema hakuna madarasa zaidi, hata uwe na mamlaka ya juu zaidi, unatakiwa bado kufanya hivyo vitu chini ya maongozi ya mme wako.
Ni kweli kabisa mchungaji.
Unajua mimi nafurahi sana, wakati fulani nilisikiliza clip moja ya Mheshimiwa Rais wetu. Nilifurahi sana. Akasema mimi ni rais, lakini ninapokuwa nimefika nyumbani naheshimu mume wangu.
Ndiyo.
Umeona?
Kabisa kabisa.
Sasa ninapofika nyumbani nafanyaje? Naheshimu mume wangu.
Mume wangu.
Kwa hiyo wakati tunaendelea na somo hili, tunaongelea wanawake wenye harakati za maendeleo, lazima tukumbuke kwamba sisi pia wanawake bado ni wasaidizi na tunatakiwa tufanye mambo yote chini ya uangalizi wa waume zetu, lakini katika nafasi yetu kama msaidizi na kwa manufaa ya familia.
Ndiyo kabisa. Kwa hiyo hapa mama au wanawake, huo mfumo ukaenea duniani kote kwamba wale mama wa Niger bwana wameenda wamekuwa wakakuwa kiuchumi, hizo habari zikaenea.
Haya, tuendelee baba. Mm. Mm.
Baadaye hao watu wanao wenye taasisi ya kidunia ambayo inaitwa Care International ambayo inashughulika na kupambana na umaskini duniani ikapata hizo habari, ikaenda kwao ikajifunza hao mama wamefanyeje, iko mpaka sasa hivi.
Mm. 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 Care International iko huku kwetu. Ndio.
Ehe, Care International ni taasisi ambayo inashughulika na kupambana na umaskini duniani.
Mm-hmm.
Walivyosikia habari za hao mama wa Niger, walienda Niger kujifunza kwamba hao mama wamefanyeje.
Mm. Mm.
Tumesikia wametoka chini mpaka sasa wamefanikiwa, lakini hawajaenda benki, wamekopeshana wenyewe.
Mm.
Huu mfumo wakaona unaweza kuwasaidia na nchi nyingine kujikwamua kiuchumi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wale wa Care International walivyoenda kule wakaupenda ule mfumo, wakauiga, lakini wenyewe waliuboresha.
Mm. Mm. Ndio.
Wakauboresha, walivyouboresha wakausambaza katika nchi za Afrika, kwa sababu nchi za Afrika nyingi ndio zina umaskini.
Umaskini.
Kwa hiyo walivyozisambaza kwenye nchi za Afrika, kwa hapa kwetu walifikia Zanzibar.
Ah, ilianza Zanzibar.
Ilianza Zanzibar mwaka 2000.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka 2000.
Ha? Kwa hiyo vikoba huku kwetu vina miaka zaidi ya 23.
Ndio.
Ah?
Miaka 20 kwa Zanzibar ni 23 mpaka 24, kwa Tanzania 23.
23.
Kwa sababu Zanzibar ilianza mwaka 2000, Tanzania bara vilikuja 2001.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo 2002 Tanzania bara. Kwa hiyo mwaka 2000 Care International ikaenda pale Zanzibar kwa kufuata zile kanuni wanazotumia wale wanawake wa Niger, zikawafundisha.
Mm. Mm. Mm.
Zanzibar nako ule mfumo ukaonekana unazaa, unafanikiwa, unaenda vizuri.
Mm. Unafanikiwa.
Ilivyokuwa unaenda vizuri, wakatokea taasisi moja ya kidini hapa Tanzania ikaenda Zanzibar kujifunza kule, inaitwa WCRP ambayo sasa hivi ni IRCPT ambayo ni shirika la kidini, ikawa imeenda huko ikajifunza na wenyewe kwa Care International ikauleta Tanzania.
Mm. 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 Na kidini. Mm. Mm.
Kwa hiyo hili shirika ndio waliokuwa wameileta hapa Tanzania.
Ndio. Hapa Tanzania. Lakini sasa Labda tupende zaidi kujua, je, mfumo wa vikoba unafanyaje kazi zake?
Ndio. Ndio.
Maanake sasa unajua kitu kingine ambacho kinatusumbua ni kuto kujua, kama nilivyosema pale, mtu anaendesha vikoba, maana tumegundua kwamba kwenye vikoba kuna ugomvi, tunasikia kwenye vikoba wanagombana sana kule, tunasikia kwenye vikoba kule kunaondoa nidhamu za watu, tunasikia kwenye vikoba kule ni kama kitu cha uharibifu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa vile tuko na wewe mtaalamu na umetueleza chanzo huko, tunaomba utueleze, je, huu mfumo wa vikoba unafanyaje kazi zake?
Ndio.
Yaani mnafanyaje sasa mpaka muunde kikoba, mpaka kiitwe kikoba?
Ndio.
Ni kitu gani kinafanyika ili watu wajue?
Ndio. Ndio.
Je, mtu yoyote anaanzisha kikoba au tunaenda kujiandikisha serikalini au tunafanyaje? Hasa labda utueleze uundwaji wake na kinaundwaje hicho huo vikoba.
Vikoba inaundwa na kikundi cha watu ambacho wanakuwa wamepatana, wenye malengo yanayofanana, wenye nia moja, wanaoelewana vizuri, wanaojuana tabia. Wanakaa ni watu wanaofanana, wana malengo yanayofanana na kipato kinachoendana na nia inayofanana, wanaofahamiana vizuri, wanaokaa katika jamii moja.
Ni watu wanaofanana, wana malengo na kipato na nia na wanaofahamiana, kwa hiyo wanaokaa katika jamii moja.
Inaweza kawa jamii ya kijiji au taasisi kanisani au shuleni, walimu wa shule moja au wafanyakazi wa kampuni moja, wakaamua kujiorganize kwamba jamani, sisi tuanzishe vikoba yetu ili tuwe tunaweka akiba kwa pamoja, lakini tunakopeshana, maana umoja ni nguvu. Huyu ataweka kiasi kadhaa, atanunua, huyu atanunua hisa, atanunua hisa, baadaye mtajikuta mna mtaji mkubwa ambao mnaweza kukopeshana. Kwa hiyo vikoba inaundwa na watu kuanzia 15 mpaka 30 kwa nchi nyingi, lakini Tanzania tulivyochukua huu mfumo wameiboresha, inaruhusu mpaka watu 50.
Sasa hao watu watapatikanaje sasa?
Hao watu wanapatikana kwa nyinyi wenyewe kujiorganize, yani kujichagua.
Yaani kwa mfano labda mko kanisani, mnaweza mkajichagua sasa kwamba sisi tunataka kuanzisha kikoba, mnachukua na watu ambao mimi hizo pointi zinatakiwa zieleweke, maana vinginevyo unataka kusema kwa mfano unaposema wenye vipato vinavyofanana, kwa maana kwamba labda wewe kipato chako ni 1000.
Ndio. Ndio, ndio. Mnaelewana. Ndio. Ndio.
Ukiingia kikoba kinachochangisha 10,000, maana yake utalia kule.
Utaumia
Kwa hiyo ina maana uende na watu wanaofanana wa level yako, ili maamuzi yanapotokea wote kunakuwa hakuna mtu ambaye anafanya.
kwa level yako. Ndio. Lakini pia unatakiwa uendane na watu ambao mnaendana kiuchumi, kwa sababu kule kwenye vikoba nitaelezea vizuri zaidi baadaye.
Mm.
Pia kuna kuweka akiba za lazima kila mwezi.
Mm.
Kwa hiyo mnapangiana kwamba jamani, sisi tutaweka akiba ya labda 10,000 kila mwezi.
Mm.
Kwa hiyo wewe utabidi uangalie uwezo wako.
Mm.
Je, mimi nina uwezo wa 10,000?
Mm.
Mwingine atasema tutaweka 100,000.
Mm.
Sasa wewe mtu mwenye uwezo wa 100,000 ukaenda kujiunga kwenye kikoba cha 10,000 utajididimiza kwa sababu unarudi nyuma.
Mm. Unaanza alafu unaanza kuwaambia wenzako mi leo sina.
Wewe una hela nyingi sasa, umeenda kwenye kikoba cha hela ndogo.
Mm. Eh, unajishusha.
Ina maana unajishusha, unajididimiza.
Na yule mwenyewe hana hela, akienda
Mwenye hana hela ameenda kwenye kikubwa ataanza kulalamika, jamani, mmeweka hela kubwa, mimi natesa siwezi.
mnanitesa. Eh, siwezi.
Kwa hiyo inabidi utafute level yako.
Na sasa je, mna maana kuchukua watu 15, 30 mpaka 50 ni lazima kuwe na mtu ambaye anaongoza.
Ndio.
Sasa uongozi pale unakaaje? Nani anakuwa kiongozi na inakaaje? Maanake inakaaje sasa? Maanake kuorganize watu 15, 30 mpaka 50 sio kazi ndogo.
Ndio.
Labda ungetueleza na lenyewe inakuwaje?
Mkisha kuwa na nia moja sasa, mmechaguana kama labda mko watu 15, mnataka kuanza kikoba chenu.
Mm. Mm.
Ndani ya wale watu 15, mfumo unatueleza kwamba mnatakiwa mchague watu watano ambao watakuwa viongozi.
Mm. Mm.
Na katika kuchagua viongozi inabidi kuwa na makini mkubwa sana.
Mm.
Mchague viongozi kwanza ambao wameshuhudiwa kwamba ni waadilifu, ni waaminifu, wenye upendo na wanaojali watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu yani taasisi yoyote haiwezi kuendelea mbele vizuri kama ikikosa uongozi mzuri.
Mhm. Mm. Uongozi. Mm.
Kwa hiyo mkishapata viongozi wazuri tayari ni nguzo kubwa sana ya kikoba chenu. Kwa hiyo mnachagua viongozi na mnachagua mtunza pesa. Kwenye vile vikoba vya vijijini wanakuwa na sanduku. Lakini
Wana sanduku linakaa wapi sanduku?
sanduku linakaa kwa mweka hazina. Kwa watu wa vijijini na mtaani.
Ha, mweka hazina akisema sanduku limeibiwa usiku inakaaje pale?
Sasa ndio maana mfumo umeboreshwa. Nimekuambia Care International walikuja wakauboresha ule mfumo.
Eh.
Sasa hivi watu wengi hawaweki hela tena kwenye visanduku.
Mm.
Wanaweka hela either kwenye M-Koba ambayo inaongozwa na M-Pesa au wanaweka benki.
Mm.
Kwa hiyo kule kwa mfano kwenye mkoba Mtu yote akiweka akiba, kila mtu anapata message fulani ameweka akiba.
Mhm. Mm. Wapi sasa wanapatia?
Kwa mfano Sofia ameweka akiba kwenye kikundi. Wajumbe wote wa ile mkoba watapata message kwamba Sofia ameweka 50,000.
Wanaipatia wapi sasa kijijini?
Vodacom, nataka kusema kwamba hii modern, kwanza nielezee hii modern vikoba. Kwamba wewe umesema wanaoweka kwenye visanduku.
Ah, sawa. Mm.
Huu mfumo mama kule Niger ulivyofanya kazi kwenye visanduku ulifanikiwa kwa uaminifu wa kuchagua na watu ambao mnaelewana na kuchagua viongozi wenye uaminifu.
Aha. Kwa uaminifu wa kuchagua. Sawa sawa. Mm.
Na ulivyokuja Zanzibar pia ulifanikiwa.
Mm.
Ulivyokuja hapa Dar es Salaam hapo ulianzia Ukonga na Kisarawe, ulifanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Kuna vile vikundi 10 vya Ukonga na Kisarawe mpaka leo viko hai, miaka 23 vilianzishwa kwa mfumo huu wa kuweka hela kwenye visanduku.
Mm.
Kwa hiyo shida sio kuweka hela kwa mtu au kwenye visanduku, shida ni uaminifu.
Shida ni uaminifu. Mm.
Je, mmepata viongozi sahihi na umethibitisha umefanya sehemu nyingi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mfumo unafanya kazi.
Mm.
Aidha umeweka hela kwenye sanduku au umeweka hela benki au umeweka hela mkoba.
Mm. Mm.
Mfumo unafanya kazi, umethibitishwa kwa sababu umefanyiwa utafiti nchi nyingi duniani na umeweza kufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo usiogope kwamba hela zitakaa kwa mtu, usiogope kwamba hela zitakaa benki au zitakaa kwenye simu.
Mm.
Kikubwa, je, mmechagua viongozi sahihi?
Sawa sawa.
Na kabla ya viongozi, je, nyie wana kikundi cha vikoba mnajuana vizuri tabia?
Mm.
Mnapoishi na watu lazima utamjua huyu ni mwaminifu, huyu sio mwaminifu. Kama mtu unamkopesha hela arudishi, utaenda kumuingiza kwenye vikoba, unategemea nini?
Mm. Ah, huyu atakuwa alipe. Alafu unajua wakati mwingine vikoba vya kanisani, mimi naona hata mchungaji hawa anashirikishwa.
Atakuwa alipi? Ndiyo
Maana mchungaji anawajua wanaolipa zaka na wasiolipa.
kabisa, na ambao hawalipi kabisa.
Kwa hiyo sasa mtu halipi zaka kanisani, hata vikoba atalipa.
Sio rahisi.
Mimi naona kumshirikisha mchungaji kwamba tunafanya vikoba, sasa mchungaji tunamweka na fulani na fulani, mchungaji pale atatusaidia.
Ndiyo
Lakini nataka nijue, umesema kwamba viongozi wanachaguliwa na viongozi hao wanaweka hela, na wakati mwingine watatakiwa kuandika makaratasi, wakati mwingine watatakiwa kusafiri.
kabisa. Ndiyo, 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 ndiyo.
Je, hawa viongozi watalipwa mshahara wa vikoba?
Vikoba, mfumo ulivyoanzishwa ulikuwa katika mfumo wa kujitolea zaidi.
Mm. Mm.
Kumbuka wale wamama wa Niger walitaka kujikomboa na kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo wakaona kwamba kazi zingine wajitolee ili tu waweze kukwamka na wenzao kiuchumi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wale wamama wa viongozi wakawa wanajitolea, wanafanya kazi, wanahifadhi hela, hawalipi kitu chochote, lakini na wenyewe wanafaidika kwa sababu ule mfuko unakuwa na ule mfuko wanakopeshana, kwa hiyo biashara zinaenda vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukaona kwamba huu mfumo ukaendelea hivyo kufanya kazi kwa kujitolea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye tunapozidi kuendelea, mimi naona pia kwa sababu na sisi tuna vikoba hata huko kanisani kwetu kumekuwa vikubwa sana.
Mm.
Wale wanachama wenyewe sasa baada ya kukua,
Kanisani kwenu mna vikoba vikubwa?
tuna vikoba vikubwa sana. Tuna vikoba vikubwa viko zaidi ya milioni 200 sasa, na tunapata faida zaidi ya milioni 20 kila mwaka.
Aha.
Ndio.
Na mlianza kidogo kidogo na watu wanainuka pale.
Tulianza kidogo kidogo. Na watu wanainuka, watu wamejenga nyumba, watu wamenunua magari na wanatoa ushuhuda, wanasema tumefanikiwa kupitia SACCOS.
Eh. Eh. Eh.
Wengine walikuwa hawana mitaji, kuna mmoja alikuwa hana mtaji kabisa, sasa hizi amenunua magari matatu ya biashara, amejenga nyumba mbili kupitia vikoba ya kanisani.
Eh. Eh. Kupitia vikoba. Na mnaweka hisa milioni ngapi ngapi kwa mwezi?
Sisi sasa hivi tuna 50,000 tu kwa kila mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi 50,000 tu.
Lakini ina maana hicho kikoba chenu kimekaa miaka mingi sasa.
Kimekaa miaka mingi sasa, kina miaka karibu 15.
15, lakini watu wananufaika sana.
Ndiyo. Watu wananufaika sana, kanisa letu limeinuka, watu wameinuka kiuchumi kupitia hii vikoba yetu.
Mm. Vikoba.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaanza taratibu, lakini kinainua sana watu.
Ah.
Kwa hiyo wale wanajitolea kwa manufaa ya watu wote.
Ya watu.
Ndio.
Sasa wakati tunaendelea, umetuambia kwamba hivyo vikoba mnaweka akiba, halafu mnakopa, kuna kuweka akiba na kukopa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nataka kujua sasa, kwa mfano kama kukopa,
Ndio.
mtaji wa vikoba unatoka wapi mpaka mnakopeshana? Yaani kwa mfano sasa inafika sasa mnataka mnaweka huo mtaji wa kukopeshana, mnakuwa mmekiandikisha hicho kikoba, mnapewa na serikali, zinatoka wapi hizo hela hasa mpaka mwekezaji mkopeshana?
Kumbuka mnapokuwa mmeanza kama mfumo ulivyoanza kule Niger, wale wamama walianza wakiwa hawana mtaji wowote.
Mm. Mm.
Wakapatana, jamani, tuwe tunaweka akiba kama ni 1,000 moja tunazikusanya pamoja.
Mm.
Baadaye zikikua zikiwa nyingi tutaanza kukopeshana hizo.
Mm.
Kwa hiyo mfumo wa vikoba unaenda hivyo hivyo. Yaani kila nchi ina jina lake, lakini mfumo unapofanya kazi ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo mnaweka hisa.
Kwa hiyo sisi tunachofanya,
Mm.
mkishachagua viongozi, mnatengeneza katiba.
Katiba hiyo inajadiliwa na wanachama wote kwamba sisi tutaendesha kikundi chetu kwa njia gani. Mnaweza mkajiwekea kwamba jamani, sisi hisa itakuwa tunaweka kila mwezi 10,000 au 50,000 au laki kulingana na uwezo wa level yenu ambao mko pamoja. Lakini hicho kiwango cha hisa lazima kizingatie watu wa kipato cha chini na cha juu. Ndio maana nasema kama hisa ni shilingi, mmechagua kwamba hisa iwe shilingi 10,000, basi mnasema hisa moja ni 10,000, lakini mtu anaruhusiwa kununua mpaka hisa 5. Kwamba yule mwenye uwezo wa moja anunue, mwenye uwezo wa mbili anunue, mwenye uwezo wa hisa tatu anunue mpaka 5.
Hizo hisa 5 zinakuwa kwenye jina moja au anaandika majina tofauti tofauti?
Jina moja hilo hilo, kwamba mimi Sofia nimenunua hisa moja mwezi huu shilingi 10,000. Mimi Daniel nimenunua hisa 5, kwa hiyo itakuwa 5 mara 10 50,000.
50,000.
Kwa hiyo mmoja amenunua hisa za 50,000, mmoja amenunua za 10,000. Ni sawa kabisa. Mwisho wa siku kule mbele aliyeweka 50,000 atakopeshwa hela nyingi kuliko aliyeweka 10,000. Na kunakuwa na vigezo. Kwa hiyo kuna chanzo cha mtaji kwenye
Hisa, kwenye
hizi vikoba yetu kikubwa kwanza ni hisa za kila mwezi. Kila mwanachama anatakiwa aweke hisa za lazima, yani anunue, aweke akiba za lazima ambazo tumekubaliana kila mwezi, na
ambazo mmekubaliana, kwamba kila mtu labda aweke
ndio na zisipungue, na ndio kigezo kwamba mtu kabla hajaingia kwenye kikoba chenu mnabidi mtathmini, je, huyu mtu ana uwezo wa hisa ya 10,000 ambayo tumejiwekea? Kama hana uwezo ni bora asiingie, maana atashindwa kule mbele. Na wewe mwenyewe kabla hujaingia kwenye vikoba jitathmini, je, mimi nina uwezo wa kikoba cha 10,000 au cha laki au cha milioni? Nenda kwenye kikoba ambacho unakiweza, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho utabidi ujicommit kufanya kila mwezi.
Kila mwezi.
Kwa hiyo angalia kipato chako, unafanya biashara gani. Kwa hiyo hisa za kila mwezi zinatusaidia sana kukuza mtaji wetu. Lakini chanzo kingine cha mapato kwenye kupata mtaji kwenye vikoba ni hisa anzia. Hizi hisa anzia huwa sio lazima sana kwa kila kikoba kufanya hivyo, lakini katika vikoba ambavyo jinsi ambavyo vinazidi kuboreshwa, imeonekana nao hizi hisa anzia zinasaidia sana. Hisa anzia zinafanya kazi namna hii kwamba mmekubaliana watu 15, mnaanza kikoba chenu, ndio kwanza mnaanza. Mnapatana kwamba jamani, pamoja na kwamba tutakuwa tunaweka 10,000 10,000 kila mwezi, tunaomba kila mtu aweke labda 100,000.
Hizo ni hisa anzia.
Hisa anzia. Ili mfuko wetu ukue haraka. Kwa hiyo 100,000 mnaweza kupatana kwamba jamani, tunapeana miezi 3. Kila mtu awe amekamilisha hiyo 100,000, lakini pamoja na hiyo 100,000 bado aendelee kutoa ile 10,000 10,000 ya kila mwezi. Hii itasaidia ule mfuko kukua kwa haraka ili muweze kukopeshana. Kwa sababu hata mnapokopeshana kuna kukopeshana mara mbili ya akiba za mtu na kuna kukopeshana mara tatu ya akiba za mtu alizoweka.
Hiyo mara mbili ya kukopeshana mara mbili ya akiba za mtu na mara tatu inakuwa ni sheria imewekwa au mnaamua tu kwenye kikundi chenu?
Mfumo wa vikoba wenyewe kama ulivyoundwa, kwa sababu ni mfumo ukiwekwa unawekwa na mwongozo wake. Mwongozo wa vikoba unasema wana vikoba wakopeshane mara tatu ya akiba zao. Kwa hiyo sasa ili mkopeshane mara tatu, mfuko unatakiwa uwe mzuri. Na ndio maana ukiweka hisa anzia unakuta mfuko unaweza kuwa mtu akakopa mara tatu ya akiba zake, la mwingine akapata mkopo. Lakini kama mfuko hauna hela za kutosha, watakopa watu wawili mara tatu ya akiba, mfuko wote umeisha. Au wengine inabidi waanze kusubiri mjazilize tena. Lakini hisa anzia inasaidia mfuko unakuwa na hela kiasi kwamba watu wengi wanaweza kupata mikopo kusubiri.
bila Sawa.
Ndio. Lakini pia kuna njia nyingine ya tatu ni hisa za kijamii. Mnapokuwa mmeanzisha kikoba kunakuwa na mifuko miwili. Kuna mfuko minamna hapo ina mitatu. Kuna mfuko wa hisa za kila mwezi, kuna hisa anzia na hisa za jamii.
hisa anzia,
Sasa hizi hisa za jamii mnapatana kama kikundi kwamba jamani, tumeshakuwa pamoja tayari, sisi ni familia moja. Na mkishakuwa kwenye familia moja kuna mambo mengi yanaweza kutokea ya dharura na mambo ya furaha, mambo ya huzuni. Kwa hiyo akasema hii mfuko wa jamii unasaidia sana kuwasaidia wanachama wakati wa dharura, hisa za jamii. Kwa hiyo mnaweza mkapatana, bwana, kama sisi hisa zetu za kila mwezi za lazima ni 10,000, tunaomba hisa za jamii ziwe shilingi 1,000 au 2,000. Kwa hiyo ule mfuko wa jamii mnakuwa mnatenga pesa zenu mnaziweka pale.
Ikitokea mtu ana dharura anahitaji mkopo wa haraka, mnampa ule mkopo bila riba. Wakati hii mikopo mingine ambayo mnapeana mara tatu kwa akiba zako inakuwa na riba.
Na riba.
Lakini huu wa dharura mnampa bila riba. Lakini kazi nyingine ya ile hela ya mfuko wa jamii inatumika wakati mwenzenu labda amefiwa au amepata harusi, mnapatana kwamba jamani, mwenzetu akifiwa tunamsaidia labda 200,000. Kwa kwenye katiba yenu
Mnakuwa mmeweka kwenye katiba yenu na aina ya watu wa kufiwa.
Ndiyo kwamba huyu akifiwa labda na watoto wa tumboni au wazazi ndio anasaidiwa.
Hapo sawa.
Kwa hiyo mtu akipata shida, kama jamii yenu ile ya vikoba, mnamsaidia, mnatoa hela kwenye mfuko, mnampa kulingana na mapatano yenu.
Kulingana na mapatano yenu.
Na huu mfuko wa kijamii unasaidia sana kuweka mshikamano, upendo kwa wanavikoba, kwa sababu mnavyokaa pamoja mkiishi kama familia, utaona hata vibaya kuto kurejesha mikopo, kwa sababu kile chama kwanza kinakusaidia, kimekufanya ndugu na wenzio, mmekuwa kitu kimoja, kwa hiyo mnaishi kama familia. Ndio.
Kwa hiyo hapo mimi ninachoona, ili kuweka kikoba ni mtu awe mwaminifu, lakini mtu pia ajihakikishe kipato chake, kwamba kipato changu kitalingana na aina hii ya kikoba ninachoingia, na uaminifu na kujali na bidii nafikiri.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa hapa mimi nina maswali matatu.
Ndio.
Swali la kwanza, je, umesema kwamba mnakopeshana. Je, huko umesema kwa riba kidogo. Hiyo riba kidogo mnaipangaje?
Riba iko kwenye mwongozo. Iko kwenye mwongozo wa mfumo huu wa vikoba kama ilivyokuwa imeanza. Wale wanawake wa Niger walianza kukopesha nayo kwa 5%. Kwa hiyo hata watu walio ukopi waliouiga huo mfumo waliendelea na wenyewe na hizo 5%
5% ya zile hela unazokopa.
ya hizi hela ambazo unakopa. Sasa ukiangalia riba ya 5% ni riba nzuri, ni riba ndogo ukilinganisha na riba za mabenki ambazo benki nyingi zinakopesha kuanzia 15% mpaka 24%, benki nyingine mpaka 30%. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa ameepuka gharama kubwa za kulipa riba kubwa, anapata riba nafuu. Na faida nyingine ya hizi kwamba mtu anakopeshana wenyewe, mwisho wa mwaka zile riba ambazo umelipa mnagawana tena wenyewe. Kwa hiyo unakuwa kama umekopa bure.
Kwa hiyo zile riba mnazotoza kwenye aliyekopa, mnazirundika zinazaa, alafu kule mwisho mnagawana tena kama faida.
Ndiyo. Ndiyo. Mnagawana tena kama faida. Kwa hiyo unajikuta umelipa riba, umekopa ndio umelipa riba kweli.
Lakini tena mnagawana tena wote.
Lakini mwisho wa mwaka zile zile hela unarudishiwa wewe mwenyewe kama faida. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kama ndugu mtazamaji kwamba ni mtu anakopa hela kama bure. Kwa sababu hela umeweka mwenyewe, umekopeshwa, umefanyiwa kazi, ile umelipa riba ndio, lakini mwisho wa mwaka unarudishiwa tena zile riba zako.
Alafu kizuri kwenye kikoba maana ukitaka hela leo unapewa leo.
Yaani ukipata shida leo unapata hela leo.
Unapata leo.
Lakini benki ndugu yangu, kama ndio umeona fursa mahali unataka ukanunue kiwanja, ukaanze kuprocess mkopo, unakuta wenzako washachukua kiwanja. Lakini ukienda kwenye SACCOS na una akiba zako nzuri, siku hiyo hiyo unapewa mkopo wako, unaenda kununua hicho kiwanja chako.
Kabisa. Na sasa nilikuwa nataka kujua pia, kwa sababu sasa hela zitakuwa nyingi kama hivyo mnavyotuambia kwamba kwenye nyie mnacho kikoba kikubwa. Kwa hiyo si ni lazima sana mfungue akaunti?
Ndiyo, unajua hii vikoba ilivyoanza kama nilivyokuambia mama mchungaji, ilianza kwa watu wa vijijini wenye kipato cha chini sana. Na kila alikuwa anaenda kuiona aliona imefanya vizuri, wakawa wanaiga ule mfumo. Na nakwambia hapo Care International wakaamua kuuboresha. Umeona? Kwa huu mfumo wa vikoba unaenda unaboreshwa kila siku. Tulianza kuweka pesa kwenye visanduku, lakini kuna wengine wameshatoka kwenye masanduku, waweke hela kwenye masanduku, wanaweka hela mikoba kwenye simu, watu wenye mitandao wanaweka kwenye mitandao.
Unaweka pengine sawa kwenye simu.
Na wengine wameshatoka kwenye mitandao, wanaona hela zao ni nyingi, wanaweza
Wengine nasikia wengine wanaweka kwenye lipa pesa.
kuna vikoba vingine vimekuwa, wanaona bora wafungue benki, hela nyingine waweke na kwenye uwekezaji mwingine UTT.
UTT zinazaa kule.
Kwa hiyo wanasema kuliko hela zikae tu kwenye benki wanatuchaji riba, wanatuchaji service charge, bora tuzipeleke UTT ambako zinazaa.
Zinazaa. Sasa swali langu lingine, wakati muda wetu umesha kwenda sana, nataka kujua maanake hivi vikoba vinalalamikiwa kwamba vinatumia muda mwingi wa vikao.
Ndio. Ndio.
Kidogo kikao cha kikoba kanisani haendi, yuko kwenye kikao, wengine nyumbani hafanyi kazi, yuko kwenye kikao anazunguka. Sasa hili naomba kwa ufupi utueleze ili tunawezaje kudhibiti idadi ya vikao.
Ndio mama mchungaji. Huu mfumo ulivyoanza walikuwa wanakutana kila wiki wale wamama wanaija ili kukusanya zile pesa zao ziwekwe kwenye kisanduku.
Ilibidi kwanza wajue nani hajaleta, afu kumbuka hapo ulikuwa labda hakuna teknolojia sasa hizo kama zilizopo sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakutana pale, wanaandika kwenye daftari, huyu ameleta, huyu ameleta, wanazifungia kwenye kisanduku.
Mm. Mm.
Lakini siku zilivyoenda ulizidi kuboreshwa kwamba jamani, sio lazima tukutane kila wiki, kama sasa hivi kuna teknolojia, mnafungua group lenu la WhatsApp.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kama watu kama mko kwenye mitandao mnafungua group lenu la WhatsApp la sako la hiyo vikoba yenu.
Mnaongea kule.
Mnaongea humo, mnajadiliana, sio tu mpaka kila wiki, hata kila siku mnachati, mnaongea, mnaangalia.
Mna chat, mnaongea.
Lakini tunajiwekea utaratibu kwamba sisi tuna akaunti yetu hii, tutakuwa tunaweka huko pesa.
Mm.
Kwa hiyo kila mwanachama anakuwa na hiyo akaunti.
Mm. Mm.
Tarehe zikifika anaenda mwenyewe kupeleka hela benki.
Anawasilisha kwa mweka hazina.
Yeye anatuma tu receipt.
Mm.
Na siku hizi benki zimekuwa zimeboreshwa sana kiasi kwamba viongozi, mwanachama akiweka akiba,
Mm. Mm. Watu wote wanaona.
mwenyekiti anapata, kwa mfano kama benki, mwenyekiti anapata taarifa huko.
Mm.
Kwa hiyo yule mtu baadaye analeta ile receipt yake kwa mweka hazina, anarekodiwa pale.
Mm. Mm. Mm.
Na jinsi hivyo teknolojia ambavyo imetusaidia, tunajikuta kwamba vikao sio lazima kila wiki wala sio lazima kila mwezi.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama si vikoba vyetu vya kanisani ni vikubwa sana, lakini tunakutana mara mbili kwa mwaka tu.
Mm. Mm.
Unaweza kukutana mwezi wa 6, tunakutana mwezi wa 12.
Mm. Mm.
Sio lazima kukutana physically, kwa sababu kila siku tunakutana kwenye mitandao, tunafanya ripoti zetu zinaenda sawa, na ripoti ya kikundi inatuma kwenye grupu, kila mtu anaiona.
Mm. Kwenye mitandao. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mama modern vikoba imeondoa ule udhaifu wa vikoba vya zamani vya kumlazimisha mtu kwamba kila wiki akutane aende kwenye kikao.
Mm. Aende kwenye kikao. Mm.
Hiyo ilikuwa inapoteza muda.
Inapoteza kweli.
Ndio.
Kwa hivi sasa nafikiri wanawake tumeshaanza kuelewa kwamba serikali yetu inatupenda na inatuwezesha na inaweza kumuinua mtu wa chini kabisa kwa kuweka hisa hata ndogo sana na kumpandisha sawasawa na jinsi ambavyo anaweza kupanda, kwa sababu kila mtu na uwezo wake na jinsi anavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni mtu kuwa mwaminifu, mtu kuwa na bidii, mtu kujua nafasi yako na mtu kujua aina ya kipato chako na kuingia katika hivyo vikoba ambavyo vinaweza kutusaidia, kwa sababu serikali ina mpango mkubwa sana wa kuondoa umaskini, poverty alleviation, ama kama sio kuondoa, yani kufuta kabisa ama kupunguza. Kwa hiyo serikali imefungua milango mingi. Kwa hiyo ni jukumu la mtu kuelewa kwamba serikali inataka kufanya nini na kufanya vile ambavyo tunataka na kufuatilia taarifa.
Ndio. Na kufuatilia taarifa.
Kama vikoba mimi nimevielewa vizuri sana. Kumbe vikoba vinaweza kumsaidia mtu hata wa shilingi 500. Akawa na hisa zake, akakopa kwa wenzake hata 50,000, akaanza kuuza hata mchele, anauza hata ndizi, anauza hata viazi, anauza hata nyanya, huko anaendelea kuweka hisa, huko anaendelea kukua.
Kweli kabisa.
Kinachotakiwa tu ni mtu kuwa mwaminifu na uhakika wa kile kitu ambacho unafanya. Lakini zaidi nazidi kusisitiza kama mwanamke kwamba ni lazima wakati tunafanya hizi hisa, lazima tutambue nafasi yetu ya usaidizi na yale majukumu yetu yanayotupasa kuwa kufanya kama wanawake.
Ndio. Ndio.
Nakushukuru sana mtaalamu wetu Mama Shimwela na kwa kutujuza haya ambayo yamekuwa hapa tulikuwa hatuelewi, sasa tumeanza kuelewa.
Ndio.
Mungu akubariki sana, na tunatazamia tena kuendelea kupata ujuzi zaidi.
Amen. Ndio.
Na pia nirudi kwako mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kusikiliza, kuwa pamoja na sisi. Naamini Mungu amekupa sehemu yako na utakuwa umepata faida ya kitu fulani. Umuhimu wa kuweka akiba. Tafuta nafasi, tafuta namna. Na akiba sio kupenda, akiba ni kujilazimisha.
Ndio.
Tulifundishwa na mtaalamu wetu kwamba unajilazimisha alafu baadaye inakuwa tabia. Kwa hiyo unajilazimisha, akiba ni kujilazimisha ili ikusaidie na kukuokoa katika mambo yajayo.
Ndio.
Ninakushukuru sana. Usikose kuangalia vipindi vya wanawake siku ya Alhamisi saa 11:30 mpaka saa 12:30 na siku ya Jumamosi saa 7:30 mpaka saa 8:30 mchana. Ile Alhamisi ni saa 12, saa 11:30 mpaka saa 12:30 jioni. Jumamosi ni saa 7:30 mpaka saa 8:30 mchana, ili uweze kufaidika na mambo ambayo yatakujenga kama mwanamke na kukutia nguvu kama mwanamke. Naomba tumshukuru Mungu kwa sababu tulianza na Mungu. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Tunakushukuru sana kwa wakati huu mzuri ambao tumepata nafasi ya kujifunza, tupate faida hapa duniani, lakini pia tuurithi uzima wa milele. Asante Mungu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, na naendelea kumweka mbele zako mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM, ili maneno tuliyoyasema hapa yakapate uwezesho kutoka kwako, ili akayafanyie kazi na kuweza kumbadilisha. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.